Hivi umewahi kujihisi miguu yako ikiwa na ganzi ghafla? Au hata wakati mwingine unapoamka asubuhi miguu inakuwa kama imepoza? Usijali, leo tutajifunza sababu kuu za hali hii na jinsi unavyoweza kujikinga. Karibu kwenye chaneli yetu ambapo tunajadili mambo muhimu kuhusu afya yako. Kuna sababu za miguu yako kupata ganzi, aidha ni mikono ama sehemu yoyote ya mwili wako. Sababu hizi ni za msingi kuliko sababu nyingine zote ambazo umeshawahi kuzisikia. Moja ya sababu ya kuweza kupata ganzi katika viungo vyako ikiwemo mikono na miguu ni shinikizo kwenye neva. Mara nyingi ganzi ya miguu husababishwa na shinikizo kwenye neva. Hii inaweza kutokea unapokaa vibaya au unapovaa viatu vinavyobana sana. Pili, mzunguko mbaya wa damu mwilini. Ikiwa damu haifiki vizuri miguuni, ganzi inaweza kutokea. Hali kama kisukari au kukaa muda mrefu bila kusimama inaweza kuchangia. Upungufu wa virutubisho mwilini kama vitamin B12 na ni muhimu kwa afya ya neva, upungufu wake unaweza kusababisha ganzi. Matatizo ya neva. Ganzi ya muda mrefu inaweza kuwa ni ishara ya matatizo makubwa kama ugonjwa wa neva za pembeni. Nini ambacho ninaweza kukushauri leo ni kufuata mambo haya ya msingi. Kwanza, hakikisha unafanya mazoezi mara kwa mara ili kuboresha mzunguko wako wa damu. Pia, kula vyakula vyenye virutubisho vya kutosha kama mboga za majani, matunda na nafaka zisizokobolewa. Ikiwa tatizo linaendelea, usisite kumwona daktari kwa uchunguzi wa kina ama kunipigia kwa msaada zaidi. Kwa wale wanaotafuta njia za asili za kuimarisha mifupa na neva, virutubisho kama Zaminoko Caps, Cruzo Joint, Astro Extra vinaweza kuwa msaada mkubwa kwako na kwa maisha yako. Kwa kumaliza na kuondoa tatizo zima la ganzi, malizia ganzi ya miguu ama mikono inaweza kuwa ishara ya mambo mengi tofauti, lakini kwa hatua rahisi kama kubadili mtindo wa maisha, kula mlo bora na kufanya mazoezi na kutumia virutubisho lishe, unaweza kuzuia tatizo hili. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kulike video hii, kuacha maoni na kusubscribe kwa maudhui zaidi ya afya. Tuonane kwenye video inayofuata. Ukiwa una swali, andika kwenye maoni hapo chini. Tunapenda kusikia kutoka kwenu.